Be fit today.
Na aliyekuja na manjonjo ya perfume na nini kuteka mume wako, leo nitakupa mahesabu ya kuteka kumfanya akae ndani.
And you came with perfumes and you want your husband, I'll give you calculations to plunder it.
Hebu inua mkono juu, sema hatoki mtu hapa.
Raise your hand and say, no one will go out here.
Inua mkono juu, sema hatoki mtu hapa.
Raise your hand and say, no one will go out here.
Sema walio nje hawataniweza.
Who are outside, they will not overcome me.
Kiroho nitakuwa vizuri,
In spirit, I'll be good.
na kwa maneno mazuri nitakuwa vizuri,
And sweet words will be good.
na kwa maneno ya mahaba nitakuwa vizuri.
And with love words will be good.
So wewe uko na mume wako unanena kwa lugha tu, chumbani unanena kwa lugha, sebuleni unanena kwa lugha, raba baba baba, yatakushinda.
You're with your husband and then you're speaking in tongue. In sitting room, you are speaking in tongue. They'll defeat you.
Haya ya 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 ya. Kuokoka sio kupoteza lugha ya mapenzi.
To be saved is not to lose the language of love.
Kuokoka sio kupoteza lugha ya mahaba.
To be saved is not to lose the language of love.
Uko chumbani unanena kwa lugha, sebuleni unanena kwa lugha, unapika unanena kwa lugha.
You're in the room, you're speaking in tongue. In sitting room, you're speaking. You are cooking, you're speaking in tongue.
Kila jambo lina wakati.
Everything has its own time.
Mhubiri anasema kila jambo
And the Ecclesiastes is saying, everything has its own time.
lina wakati wake chini ya mbingu.
Under the
Mhubiri
Ecclesiastes
Haraka.
3:1.
3.
Ndio.
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wa kukusanya mawe, kukumbatia.
kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia.
Mwangalie yako, kuna wakati wa kukumbatia.
Look at your neighbor and tell her that there is a time to hug.
Achana na kunena kwa lugha.
Leave aside speaking tongue.
Kunena kwa lugha kuna wakati wake, lakini ndani yako moyoni Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi.
Speaking tongue, there is its own time. But in your heart, spirit is keep on working.
Na hapo kuna watu aina mbili.
There are two kinds of people.
Kuna watu hawajui kuna wakati wa kukumbatia.
There are people who doesn't know their time of hugging.
Kila wakati wako busy wananena kwa lugha kwenye kila jambo.
All time they are busy. They are speaking in tongue in every matter.
Kuna wakati wa kuvaa hivyo ulivyovaa,
There is time to wear how you wear today.
unapendeza sana leo.
You're very beautiful today.
Lakini kuna wakati
But there is time
wa kuvaa nguo fulani mahali fulani.
of wearing a certain at a certain area.
Sasa dunia imechanganyikiwa.
The world is confused.
Zile za kuvaa mahali fulani anavaa barabarani.
Those of wearing a certain place is wearing it in the way.
Yaani watu wa dunia wanajua zile za kuvaa mahali fulani zinachanganya mwanaume.
People of the world, they know that of wearing in a certain area. They are confusing a man because a man
Sababu mwanaume anachanganywa kwa kuona.
is confused by only looking.
Sasa watu wa dunia zile wanazivaa kule ndani na anazivaa mtaani
Now, people of the world, those which are wearing in the room, they are wearing it in the street, so that he might take someone and take him in his room.
ili achomoe mtu mtaani ampeleke kule ndani. Sasa wewe
Now you,
zile unazikataa, unasema za kikahaba,
that was, you refuse them. And they say, are of prostitute.
alafu uzivai hata kule.
And then you don't wear it in the room.
Kule unaingia na kanga na vitenge,
You're going to the room with a kanga and in the street with kanga and vitenge.
na mtaani kanga na vitenge. Mwangalie yako ambie unajificha nini huko? Na wewe ni mwili mmoja.